Ombi shetani tutakukataa. Kweli tutakukataa. Ombi shetani tutakukataa. Oh, tutakukataa. Ombi shetani tutakukataa. Ombi tutakukataa. Chukua imani. Ombi tutakukemea. Shetani tutakukemea. Ombi tutakukemea. Haleluya. Shetani mbinu zake riswa, waliosimamisha ndoto za kishetani zikainuka zikageukana zikawa jinsi ambazo zinapenda. Baba Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu riswa, ndoto za shetani riswa, ndoto za Lucifer riswa, ndoto za Lucifer riswa, za kukula nyama usiku na mchana riswa, ndoto za kutembea na waliokufa riswa, ndoto za kutembea na waliokufa riswa. Tutulie, tutakemea tu mpaka tumalize. Na mwenye ana imani shout amen. Hallelujah. Nikimaliza naingilia kwa maono. Uniruhusu ninene nawe. Na mimi nitakwambia neno lenye lipo na lenye hujalijua. Nitakueleza mitego ya yule mwovu shetani. Na ukiamini utamwangusha. Na usipoamini atakuangusha. Na usije ukasema amekuangusha. Ni vizuri tumwangushe. Na walio na imani shout amen. Tuko kwa ndoto. Kwa hivyo nataka kuangalia ndoto gani na kama ushaiota ndoto ukasahau, kwa jina la Yesu Kristo, tunataka kemea pepo likunyang'anyalo baraka za ndoto. Kwa sababu pepo linalo kunyang'anya baraka za ndoto ndio pepo ambalo limesimama kuharibu vitu zako. Kama unaota ndoto inachukuliwa, hilo ndio pepo linakusumbua. Ukipanga kitu linapangua, ukitafuta kitu linachukua, ukipata pesa linachukua, ukipata kazi linakunyang'anya. Yaani ibilisi ashindwe. Jehova tukuzwe. Kwa hivyo watu wako hapa wamesoma, lakini unapata wengine hawana mbele na nyuma. Why? Ndoto. Ukimuuliza ndoto anakuambia sijui niliota, nimesahau, lakini unaweza niombea tu. Ati unaweza niombea tu. Jehova tukuzwe. Ninakuambia afadhali uoteko tu hata siku moja unafukuzwa hata na nyoka, eh? Na uamuke ugundue ulifukuzwa na nini? Umebarikiwa. Kwa sababu umejua kinachokutesa. So unaposimama kwa neema, unasimama juu ya nyoka. Unasema Baba wa Isaka, Ibrahim and Jacob, mimi tu uliniumba, hukuniumba nitembelee kwa anga za manyoka. Mimi uliniumba nitembelee kwa anga za malaika. Lakini kuna nyoka zimesimama mbele zangu. Na ni kama ni nyoka nyeusi, mwana wa Adamu. Huyu mtu aliye na roho ya giza. Baba niondole, Baba niondole, Baba niondole, Baba niondole. Mwana wa Adamu niondole, Yesu niondole, Baba niondole, Yesu. Yaani unaenda tu kwa imani, kwa imani. Usipime maombi, usipime maombi wakati unataka kuomba. Usilale usingizi wakati unataka kuomba. Jina la Yesu liinuliwe. Jameni, jina la Yesu liinuliwe. Oh, hallelujah. Usipime maombi. Unaenda tu kwa imani. Unaenda kwa imani. Na unajua Asheri tulikombolewa, hatuwezi sikia uchungu kwa miili zetu. Niwezi sikia tukisema tunasikia joints nini? Hapana. Kwa sababu gani? Amen. Mungu aliniambia na Asheri, badala ya kwenda kimbia asubuhi, enda tu neema ya toba. Unafukuza vitu vingapi? Magonjwa kwa mwili, viungo vinakuwa fresh, mwili unakuwa fresh, na pia una access kwa Jehova tukuzwe. Wanaokimbia kwa njia hao wanatoa tu jasho na kuna kitu wanapata, lakini wewe utapata neema. Imani yako tu kwa Yesu. Acha kupembelezana hivi. Baba, ati sasa umetubu. Ati umetubu. Ati umetubu. Dada ndio huyo sasa anakemea, ako tu hivi zake. Sasa ndiye amekemea, yani mpaka na akiona unamchunguza anarudisha hapo mikono anakufanyia tu hivi. Ati leo nataka kuambia hutakutoboa. Ibilisi anakuja na makucha. Na hawezi pembelezana vile unampembeleza.
Una ukoo gani na shetani? Una ukoo gani na toba? Ambia Yesu, nakuja mbele zako mwana wa Adamu. Maandiko yanasema piga mguu wako chini. Sema ole Baba, Yesu nisaidie. Mimi nilifundishwa, ninakuja kwa ndoto ndio utakapoanza ujue. Nilifundishwa kutubu kwa kutojua na nikajua. Amen. Yeah. Nilifundishwa na mwenye alifanya, wacha niwaambie tu kweli. Na niliwaambia wakati mwingine, mwenye alifanya Asheri akaokoka ni msichana. Unaona vile youth wanafatanga tu msichana kwa church. Hivyo ndivyo ilikuwa. Na mimi sikujua naenda kuokoka. Nilidhani nimepata, kumbe nimepatikana. Jehova atukuzwe. Nilikuwa napenda vile tunafunga vitambaa. Nikaona utu tunapendeza. Tulikuanga tutatu. Nikaona utu tunapendeza. So kila na si nikwambia tulikuwa tunatembeanga watatu. Sio kila mtu na wa. Lakini na walikuwa wazuri, walikuwa wanatukubali tu. Walikuwa wanakubali lakini wanakupeleka church. Yaani jameni, si wadada wa Eden mkuweko hivyo. Mimi naona hapo wadada wazuri. Wazuri, wazuri. Mkwe hivyo huku nje. Mtu akiwaambia kitu unamwambia haleluya, mwambie kuja. Kuja, alafu anajikuta wapi? Haleluya. Jehova tukuzwe. Ya, hivyo ndivyo mimi niliokoka. Hiyo tu, sikusikia injili ikihubiriwa. Niliokoka kwa hiyo njia. Kwa maana Mungu aliniita kwa uponyaji nikapona, lakini bado sikuingia church. So nikafuata hiyo njia. Sasa nikajikaza tu. Si niliwaambia aje? Nikaenda kusimama. Unajua tulipokuwa tunaingia kwa kanisa, tunasimama, mnasimama kwa ukuta. Yaani huyo mchungaji Mungu ambariki. Alikuwa ametuonyesha toba ni ukuta. Simama kwa ukuta kama Hezekia. Ulilia moyo wako na utubu. Waambie Mungu akusamehe. Angalia ukuta. Hey, tumeangalia ukuta. Haleluya. Kilichonishangaza, unafika kwa mlango unavua viatu. Hey. Hiyo ndio ilikuwa sasa nikashindwa leo kuvua, lakini nilifanya, maana ukitaka mfunguni chali chafanya nini? Mimi siendi pastor, mimi naenda nini? Na ndio aone sasa kweli hata mimi niko karibu na yeye mpaka nifanye chenye anafanya hata kama siko karibu na yeye. Jehova tukuzwe. Yeah. Na nikaingia na kwenye nilienda karibu na yeye. Yaani at least kama naweza kuwa nimefunga macho akitoka nimuone hara. Yaani unajua kuna vitu vingi sana. Jehova atukuzwe. Sasa nikaenda kwa toba kwa ukuta karibu naye. So na mimi sijawahi tubu. Sasa najiuliza, sasa nitakopi. Ushaikuwa kwa shule ukikopi? Mtu akiandika mpaka imagine mtu mwenye anakopi, ameangalia huko lakini anaangalia mkono, hiyo ni U. Anaangalia hiyo ni W. Hiyo ni P. Yaani anaangalia sijui hiyo macho inakuangaje. Yaani ni kama mtu anayeweka chumvi kwa chakula. Imagine unaweza huwezi onja chumvi. Niweke kwa chakula, unachota chumvi lakini ukiweka hivi hisia zinakuwa imetosha. Na hujaonja. Na kweli imetosha. Sema amen. Kitu gani kinakwambiangi imetosha na hujaonja? Hata sukari unakuta mtu anachukua anaweka kwa chai, anaongeza. Hii imetosha. Na kweli imetosha. Sema amen. Kweli hiyo sukari imetosha na kweli chumvi imetosha. Bwana Yesu ainuliwe. Ya, inakuwa ukweli. Hey. Marathon. Hawa watu wanaenda. Ai. Na wachoki. Wanaenda hivyo na wako tan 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 tan. Lakini wanatamka Baba na wako serious. Na mimi niko hapa na mimi tena niweko serious. Miguu imechoka. Kaanza kwenda hivi. Kasema na wamalizi. Hey, nikasikiliza. Kwa nini mtu anasema hiyo masaa yote? Hawa wanatoka jasho, mimi sitoki. Kwani ni nini hii? Yaani mtu usimame tu kwa ukuta mpaka utoke jasho. Tan, tan. Unaongelesha ukuta na ukuta yenyewe haikujibu. Nilijiuliza anga maswali. Nikasema haidhuru. Nitamvumilia mpaka nipate chenye nataka. Jehova atukuzwe.
Sasa mchungaji naye akawa tu ako hapo katikati na akajua haraka. Unajua wachungaji wanajuanga haraka. Anasema omba. Anaposema hivyo ndio wanawaka. Wanaenda kuliko yani wanaenda. Na kweli wanaenda, si ati wanajifanya. Hey, wanaenda. Alafu anarudi anasema tubu. Nikasema jameni, mimi peke yangu na wenzangu hata sitaki kujua wako wapi, hata sijui walikuwa wapi. Kila mtu na wa Yehova atukuzwe. Nikaendelea kwa toba. Sasa mahali nilijua kweli usikopi maombi ni hapa. Tan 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 ta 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 ta. Nisamee, akafika rhythm. Nisamee Yesu, nisamee Yesu, nisamee Yesu. Nikajua kumbe tu nisamee Yesu. Nisamee. Na mimi nikaingia tu nisamee Yesu, nisamee Yesu. Ni kama tunaimba wimbo nisamee Yesu. Akiimba nisamee Yesu anamaliza, mimi namalizia nisamee Yesu, nisamee Yesu. Na analia na mimi tena najaribu nilia lakini sijui nitalia style gani. Lakini analia, analia, analia. Sasa akasema nisamee Dabi, nisamee, nisamee. Na mimi baba nisamee, nisamee. Akanichanganya, baba nisamee, nisamee. Baba nilitoa mimba na mimi hata mimi nilitoa mimba, Yesu nisamee, nisamee. Sasa nikashtuka, kwa nini? Jehova atukuzwe. Kumbe mchungaji ako hapo karibu, akanishika. Akaniuliza, ulitoa mimba? Jehova atukuzwe. Nikashinduka kweli, na kweli nilikuwa nimeanza kutoka jasho. Jehova atukuzwe. Shetani miru zake riswa. Kuna mara nyingi za kuenea kwa neema. Wacheni kufanyia toba mzaa. Unaangalia ukuta. Unajua unaweza omba kuanzia saa hizi na kuambia unaweza omba mpaka saa 10. Ni vile hutaki. Unasema ati oh, mimi nikiomba tu mambo mawili yameisha. Ile mambo uko nayo mengi mchana, badilisha yawe ya maombi. Jehova atukuzwe. Angalia ukuta, enda tu kwa imani. Anza, yani maombi ni kama unaandika barua. Ambia Bwana wa Adamu, ninaposimama mbele zako, mwana wa Daudi, ninarudi kuangalia mahali nilizaliwa. Anzia mahali ulizaliwa, wachana na we mwenyewe. Ambia Mungu, nikiangalia mahali nilipozaliwa, tumbo lililonizaa, wazazi walionilea, Baba nalia machozi, nilizaliwa kwa njia gani? Baba, historia zetu za nyumbani na boma walisimulia wakasema niliishi maisha haya na haya. Baba, ndio chanzo cha maisha yangu kuteseka. Baba, nitoe katika uzao niliozaliwa, damu iliyo mfalme wa majeshi, nitoe ndani. Unaenda kwa imani. Baba niokoe, Yesu niokoe, Baba wa majeshi, ni unatamka. Tamka. Hata kipofu alisema nataka kuona. Jehova atukuzwe. Kuna watu wana mchezo. Haleluya. Anaangalia tu ukuta, ukimwambia sasa enda utubu, anaangalia ukuta, anaona ni kama tu ananichunguza. Alafu anaanza hivi, anaenda hivi, amefunga macho, anaangalia. Akiona umeangalia kando, anakuangalia vizuri. Alafu anasimama kwa ukuta, unaona tu. Sasa wewe unakumba amelala. Yaani hata haelewi. So ndio unaona wachungaji wanakuja wanasema tubu, tubu, tubu hii, tubu. Na wakikukujia kufurahia. Lakini hata wakukujia ya nini? Wanakujia nini? Wanakujia na neno unasoma. Angalia ukuta baba. Hezekia mtumishi alipotoka aligeukia mwenyewe huku. Uronde kawasoma urahaya enza kuyewe. Yes, usihangaike, usiwe na wasiwasi. Tazama Yesu pekee kwa toba. Chukua nafasi yako na ujue chenye unasema. Watu wengi wanapotubu wanakosa cha kusema, wanaharibu maombi, inakuwa kelele mbele za Baba. Unaweza tubu mpaka mtu akatoka nje akaja kwa kanisa. Toba, wacha kuimba, kutubu. Unaweza guza mtu kutoka Kangemi mpaka akasema ninaenda hapo kesho. Si kuimba, kutubu. Tulijifungia kwa nyumba moja na ndugu fulani.
Hapo 56 kuna hiyo njia kwenda Kangemi. Hapo mahali kuna mradi wa nini ya Safaricom. Hapo ndio tulikuwa tunatubu kwa nyumba moja. Tulikuwa tunajifungia, tulipanga kwa wiki mara mbili. Tuesday ni kwangu, Friday ni kwake, asubuhi mpaka jioni. Na hakuna kukaa. Tunaingia wawili, tunatafuta imani. Naingia, baba, kila mtu akiingia unaanza. Tunaomba hivyo. Kila mtu kwa ukuta. Na usiwe mwepesi. Hey. Oh. Kuna mwingine anaweza anza tu. Baba nisaidie, baba nisaidie, viti mpwamu, kumwaga viti, kuvunja viti, No! Unapigana na nani? Unapigana na nini? Chukua imani ya toba. Baba nisaidie, Yesu nisaidie. Mwana wa Adamu nisaidie, mwana wa Daudi nisaidie. Yesu nisaidie, mwana wa Adamu nisaidie. Baba, nikikumbuka kule nilikozaliwa, hata dada zangu hawakuishi maisha mazuri. Walio mbele zangu baba hawakuishi maisha mazuri. Nimezaliwa katika damu katikati yao Yesu. Mwana wa Adamu nilikosea wapi mfalme? Kama Bwana ni makosa kuzaliwa katika damu hii, Yesu nisamehe tu kwa maana nishazaliwa. Yesu nisamehe kwa maana nishazaliwa. Fungua njia zangu Baba ziende tofauti na zao. Yesu ninaomba mwana wa Daudi nisaidie. Yesu nisamehe kama ni dhambi za ukoo. Baba, labda ni makosa waliotenda kinyume changu. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Baba, nitoe ndani ya laana za Masia. Damu ya wanadamu waliozaliwa wako wanajua neno. Baba amekuja umenikinga mbele za imani yangu. Nisije nikaomba nikainuka mbele zako. Mwana wa Adamu nitaenda wapi Mwokozi? Baba, maisha yamekuwa shida mbele zangu. Baba ya penye ninaona giza mfalme. Yesu leo inasimama mbele za. Imagine unaweza enda 4 hours na hujatoka kwenu. Yaani hujatoka. Hallelujah. Bado uko kwa damu. Damu inafaa uchukue 1 hour ama 2 hours. Na si ati utamaliza. Tafuta kwa ukoo. Enda kwa mababu. Enda kwa shangazi. Enda kwa jomba. Ambia baba, mimi sitaki. Sitaki kuishi maisha kama yao. Baba, watu waliokufa na magonjwa tofauti. Mwana wa Adamu anainuka katika ndoto. Ninatembea nao baba, mimi siwataki. Ninawaona usiku na mchana, mimi siwataki. Baba, sina uhusiano na waliokufa Ridima. Kama wakutenda mazuri mbele zao Mwokozi. Baba nisaidie nitoe ndani mwao Jehova. Yesu nisaidie nitoe ndani mwao Masia. Baba, natembea na watu waliokufa. Baba yangu mimi sijakufa. Kama nitenda dhambi baba, mimi sitaki. Na uende hivyo, uende, uende. Ukuje kwa wazazi waliokuzaa. Haleluya. Kama umeanzia kwa guka, umeenda kwa guka ya mama, umeenda kwa guka ya baba, kuja usimame kwa katikati. Enda kwa wajomba, enda kwa mashangazi, kuja usimame katikati. Toka ndani, toka ndani, toka ndani. Mimi kazi yangu ni kuambia endelea. Sema amen. Oh, haleluya. Tamka. Na ndio nasikia Mungu alimwambia nabii, enda umwambie Hezekia, ombi aliloomba nimesikia na nimekuja kumjibu. Mpaka Mungu aone unasema chenye utatenda. Kama unaambia Mungu baba, alafu kuja ona umetoka kwa guka, kwa kina mama, kwa guka wa kina baba. Umemaliza damu ya ukoo, damu inayofunga watu. Na uangalie boma la kina guka yenu lilikuwa limeendelea ama hapana. Anzia kwa hilo. Anza tu toba ya watu waliokuwa hawaendelei, walikufa kama hata hawajaenda mbele Masia. Mimi nilisoma nikafika katikati kwa sababu ya school fees. Baba, singeweza kuendelea mwana wa Daudi. Kilichosababisha Bwana nikakosa hata karo ni kwa sababu boma la wazazi wetu alikuwa linaendelea. Yesu, mimi sitaki kuwa kama hao baba. Kwa nini niokoke nikufuate Masia uniache? Nijenge mfalme ukanitoe katika bahari. Vile ulivyomuita Petro Bwana akatoka ndani, akakufuata na akabarikiwa Jehova. Yesu, neno lako linanihimiza kuniambia nikitubu na kuamini Baba utaniokoa. Mimi sitaki mwana wa Adamu kukaa kama hao. Mimi sitaki Baba kutembea kama hao. Mimi sitaki kufuata mambo yao Jehova. Mimi sitaki kukaa chini ya sheria zao. Mimi sitaki kukaa chini yao Baba. Yesu nisaidie, mwana wa Daudi. Yesu nisaidie, Mungu wa baraka. Baba, ninakutegemea, ni wewe pekee. Yesu, watu waliosimama katika kiburi, Yesu wangu niondole, mwana wa Daudi. Mimi sitaki kukaa chini ya kiburi Yesu. Baba, natamani kukaa chini ya neno lako. Baba, shetani asichukue nafasi ndani mwangu. Baba, mambo ya ukoo yasichukue nafasi ndani mwangu. Enda mpaka, ni imagine hujafika kwa watoto wako. Unaweza omba mpaka kesho na hujamaliza. Kwa hivyo usinidanganye, nikisimama tu. Haleluya. Nikianza kuomba usingizi na nio. Nikisoma Biblia, kuna watu kweli mtu akianza tu ushaisoma Biblia kwa nyumba. Message za simu unaweza soma mpaka saa 7. Kwanza bahati mbaya ufungue WhatsApp, ama ni WhatsApp ama YouTube? Ni Facebook. Unaweza angalia Facebook mpaka saa 6 na usingizi hakuna. Sasa chukua Biblia dakika moja, unaanza tu hivi. Maana Biblia ni takatifu, hawezi fanyia mzaha. Biblia ni takatifu, kwa maana ni Mungu anafaa kukufunulia. Akili zetu mpaka tubadilishe. Kwa hivyo toba ya imani, tunakuja kuhusu ndoto, ndoto zenye umeota. Baba, kila wakati unanipa pesa. Baba, hizi pesa nikiamka sina. Maana wa damu ninaamini mimi si wa mashetani. Maana wa damu naamini mimi huwezi nionyesha jambo likakosa kufanyika. Baba yangu Jehova, kama nimekosea kwa madhabahu, na ujue Mungu atakupa tu ndoto litendeke kama umeamini madhabahu. Na ujue, unajua Moses aliambiwa utaingia Kanaani na hakuingia. Kuna watu ambao wanamdharau Mungu lakini wanapenda kwenda kanisani. Na unakuta kwamba Mungu hawezi wabariki kwa sababu wamemwasi Jehova. Kwa hivyo wanasema utaona kwa ndoto na mchana hutakuwa navyo. Nitakuonyesha kwa ndoto urithi wenye ningekupa. Hata Mungu anaweza kuonyesha shamba kubwa unatembea ni lako, umepanda, lakini mchana hata pointi moja huna. Mungu anakuambia mwanangu, tazama, kama ungalinipenda, oh haleluya, ningekupa urithi huu wote mikononi mwako, lakini kwa sababu umenikataa, angalia mahali ambapo umejifinya. Oh, Yesu ainuliwe. Tunataka kuambia Yesu atusaidie. Ndoto na ndoto mbaya yenye nataka mkatae ni ndoto ya kufanya harusi. Hiyo ndio Mungu alinituma kwenu. Ndoto umefunga ndoa kwa usingi. Ndoa nyingi zinavunjikanga juu ya hii harusi. Unapoota umefanya harusi kwa ndoto na umekamilisha harusi, unatarajia kuwe na bwana ama bibi, utangoja sana. Already umeoleka na mashetani. Na huyo shetani mwenye alikuoa ndiye anavunjanga ndoa. Ukioleka vizuri, umepata mke, mmependana, mmependana, mnaenda, hata mnaweza kawa nia, lakini atavunja. Hiyo spirit inainuka tu. Shida inaanza tu, mnaachana. Ndoto za kufanya harusi, ndoto za harusi, ndoto za harusi, ndoto za harusi, tutakataa kwa jina la Yesu. Na kama umeoleka na umeoa na unaota una harusi, please kemea your spirit ya mauti. Kemea hilo spirit mbaya, maana ukiota hivyo si nzuri. Kwa hivyo siku ya leo kwanza tunaanza na ndoto ya shetani. Ndoto ya shetani. Na kabla ufikie ndoto ya Lucifer, nataka kuanzia mbali. Damu niliyozaliwa, damu niachilie, imenipa kiburi kibaya Yesu. Siwezi tumika chini ya neema yako. Damu ya ukoo niliyozaliwa ndani, sikujua nitazaliwa ndani ya damu kama hii. Baba, nimeishi maisha mazito ni kwa sababu ya damu ya ukoo. Na kweli ukiangalia kwa familia yenu hakuna mtu ameendelea, ni damu ya ukoo. Kuanzia wajomba, kuanzia sijui ndani, kuanzia baba mdogo, baba mkubwa, wanaishi maisha kama hawana mwelekeo. Tena we ukiangalia umekanyaga, toka ndani mwao, jitenge nao. Haleluya. Waambie Yesu nisaidie, lia mbele za Baba, na ulie leo, ulie kesho, ulie mpaka Mungu akuhurumia, aseme mwanangu nimekupenda. Oh, haleluya. Jehova tukuzwe. Mwanangu nimekupenda. Mambo yakipotea unarudi, unaanza fresh mpaka upate njia. Sema amen. Hata kama ulifika katikati utaanza fresh. Ukisikia una cha kusema, sijui utakosaje kusema. Then katika maombi yako ujumulishe maandiko.
Kwa sababu hata Yesu alikuwa anajumlishia shetani maandiko, anamwambia imeandikwa. Hey, haleluya. Nataka ukanyage. Na kama kwa boma lenu ushaikutana na uchawi, waambie baba asante. Then ukuje kwa ndoto sasa. Kwa nini niote hivi baba? Kwa nini niote watu wananifukuza? Kwa nini niote nafanya harusi usiku? Hili ni pepo gani nimekuja nikalioa? Imagine ukilikemea kwa jina la Yesu litakuachilia. Na utaanza kuwa huru. Unapata kazi inaisha. Ni kwa sababu kwa ndoto uliota. Mtu amekuja aliyekufa ukampa pesa. Itakusumbua kupata kazi na kuweka pesa. Oh, huyu mtu ameenda na kazi yako kaburini. Uliza baba, kwa nini huyu mtu aliyekufa amekuja baba? Unajua mimi mtu aliyekufa alikuja kwangu kitambo na nikamgundua. Hey, nikamwangalia nikasema, wewe ulikufa. Wewe ulikufa. Nilimkataa. Wewe ulikufa wewe. Na si saa hizi. Nikakemea nikamwambia toka. Nikainama hivi kikapotea. Nikajua niko mshindi. Lakini ukikuta ati oh, unajua kwa ndoto, hata kuna watu wanaombanga Mungu leo si uniletee babangu alikufa nimuone tutembee naye usiku. Jehova tukuzwe. Unatamani waliokufa? Si yeye anakujanga, ni mashetani anavaa sura yake ndio ya kupata vizuri. Ndio ya kule na wewe. Ukiota kwa ndoto unakula nyama. Nataka utapike leo hizo nyama zitoke zenye unakulanga katika ndoto. Kwa maana zimekuletea magonjwa yasiyo na tiba. Oh, haleluya. Ya, toka ndani. Na leo hii wamama mtatoka ndani, wadada mtatoka ndani. Waambie Mungu, mimi ninajua. Unajua kila mtu wako hapa anapendeza. Na mama yake alipokuzaa alikuona kuwa mtoto wangu. Wewe ndio utakuwa taa kwa boma. So wakati ambapo utakapokuwa taa kwa boma, shetani amekuja anakufunika. Leo ni leo. Tuko tayari? Taa yenyewe nani anazima? Imani ya Yesu inatosha kwa kila mmoja. Makofi kwa Yesu. Atawale, atawale tu. Mwachia Yesu wangu atawale.
Atawale, atawale tu, achia
Baba, mwachia Yesu atawale.
atawale,
Oh, atawale, atawale Baba. Naomba Roho wa Bwana atawale.
atawale,
Atawale tu, mwachia Yesu.
atawale,
Oh, tumelemewa, shida zimetuchosha, twaomba Roho wa Bwana atawale.
atawale,
Atawale tu, mwachia Yesu
achia atawale,
Oh, tumesumbuka, magonjwa yametutesa, twaomba Roho wa Bwana utawale.
atawale, atawale tu, achia Yesu atawale,
Baba Yesu kweli atawale, atawale Baba, naomba Roho wako atawale leo.
atawale, atawale tu, achia Yesu atawale,
Oh Yesu tawala Baba, wale Baba, wale atawale tu, mwachia Yesu atawale.
atawale, atawale tu, achia Yesu atawale,
Yesu oh atawale tu, mwachia Yesu atawale.
atawale, atawale tu, achia Yesu atawale,
Baba, oh tumelemewa, shida zimetusonga, naomba Roho wa Bwana atawale.
atawale, atawale tu, achia Yesu atawale.
Tawala Yesu Baba, mwachia Yesu atawale. Oh Yesu, wewe ni Mungu wetu Baba, unastahili Yesu. Atawale, atawale Baba, naomba Roho Makofi ya imani. Atupe kibali cha moyo. Kwa nini kila wakati naona mtu anadunga mtu kisu? Kwa nini kila wakati naona mtu anadunga mtu kisu? Jamani, hili pepo tukemee. Shetani miru zake riswa. Ya naona mtu anakimbia anadunga mtu kisu. Hii ni pepo gani shwari? Nikikosa naona tu kila hata hapo. Ikishuka hapa Mungu ananionyesha mtu mwanaume anakimbia tu mbio kudunga mtu. Ai. Roho za giza masia. Watu wanaosimama na visu. Watu wanaosimama na visu. Watu wanaosimama na visu. Kwa jina la Yesu riswa. Hey. Nimeifuatilia sana. Nakosa kuelewa ni nani. Namuona basi simuelewi. Tuombe kwa sababu ya hilo neno ambalo ni unabii unapita. Kweli ya kimira rugendo ya siagara, ya siagara, ya siagara, ya kimira rugendo ya siagara, ya tukamuka.